Wake wa karibu atakuwepo. Lakini kwa habari njema ambazo tunazo, baada ya rais wa UEFA kusikia kwamba inakuja Tanzania na inafanyika Arusha, naye amesema atakuwepo. Kwa hiyo ina maana Tanzania kwa maana ya Arusha ambapo ndio senta ya mambo ya utalii, kutakuwa na ugeni mkubwa, ina maana dunia nzima itakuwepo pale. Lakini pia ameenda mbali zaidi yeye pamoja na waziri kwa maono, kwa nini tusiombe AFCON 2027? Mawazo yangu mimi ilikuwa tuombe 2029, lakini hapana, wamesema hapana, tuombe 2027, tukikosa ndo tunaangukia huko. Lakini kwa hali ilivyo na jitihada ambayo ipo na matayarisho ambayo yako tayari ya masuala ya viwanja tayari, ina maana mimi nina uhakika kabisa hiyo spidi ambayo serikali inayo tutaandaa AFCON 2027. Ingawa bado kesho kutwa tarehe 4 tena tunaanza mbio ya AFCON ya 2023. Tutaandaa 2023, kutakuwa na 2025 ambayo tayari ni Guinea, 2023 Ivory Coast, ambazo zimebaki hazijapata ni 2027 na 2029 ambazo sisi serikali imesema tuombe. Na wakati mkutano mkuu wa CAF huko hapa ndio tutatangaza bid rasmi, na proposal ya serikali ni kwamba tuna kiwanja cha Mkapa, tutajenga kiwanja kingine Dar es Salaam au Bagamoyo, lakini pia tutarekebisha kiwanja cha Amani, tutajenga kiwanja kingine Dodoma, lakini kitarekebishwa kiwanja cha Kirumba na kiwanja cha Sheikh Amri Abeid. Ikiwezekana hayo maeneo yote ndio tutapata viwanja sita ambavyo vinatakiwa. Na ujue kwamba mama hili jambo amelibeba, analioni, ametaja mpaka idadi ya viwanja. Lakini pia hapo katikati nadhani tutazungumza na serikali wakati tunajitayarisha kwa ajili ya kuomba AFCON, ikiwezekana tuombe chani hapa katikati ambayo inahitaji viwanja vinne. Tutakapopata chani itatupa nani hii mazoea mazuri kama wenzetu Kameruni walianza na chani wakaenda kwenye AFCON. Lakini nimshukuru pia rais wetu kwa kuweza kukubali kuwepo nasi leo, lakini niwashukuru Coca-Cola kwa kufanya jitihada kombe hili kuweza kufika Tanzania katika hizo nchi chache ambazo zimeteuliwa, na wamekuja kutuletea kombe hili katika kipindi kizuri ambacho mama ameifungua Tanzania kwa dunia. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu natazama kwa sehemu ndogo sana ile chachu ya kuwa ile kombe hapa la chachu ya sisi kufanya vizuri, kwa sababu ishakuja mara 4 na tumeshafanya kama ambavyo tunafanya. Lakini kitu kikubwa cha sasa hivi mimi nakichukulia kwamba kimekuja wakati mzuri, kwamba kipindi hiki sisi tuna siku kama 6 zilizobaki kwa timu yetu ya vijana wa kike wa miaka chini ya miaka 17 Serengeti Girls kuwa katika hatua za mwisho za kuweza